Mimi kwa kweli ile neno mama silipendi. Anyway, lakini watu wanamuita mama. Mimi bwana, kama mwanadiplomasia nasema Samia Suluhu Hassan is the president of the United Republic of Tanzania. Sisi marais waliopita hatukuwa tukiwaita baba. Si wanaume wote walikuwa tukale tukaita baba, Baba Nyerere, baba, unless Nyerere tukimuita baba wa taifa, lakini hatukuwa tukimuita baba Nyerere. Sasa kwa nini huyu tumuite mama? Well, kama kuna watu wengi wanapenda kumuita mama sana, lakini mimi simuiti mama. Mimi ninamuita with respect. She is the president of the United Republic of Tanzania. The president. President Samia Suluhu Hassan.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Wagombea wa urais kupitia Chama cha Mapinduzi wameteuliwa kwa kuzingatia masharti ya katiba, kanuni na utaratibu wa chama kabla ya uchaguzi mkuu kufanyika Oktoba 29 mwaka huu. Hayo yameelezwa na aliyekuwa naibu balozi Umoja wa Mataifa Tanzania Mohamed Yusuf alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari kuhusu madai ya aliyekuwa balozi wa Cuba Bwana Humphrey Polepole huko ofisini kwake Majestic mjini Zanzibar.
Sikiliza, kwanza kila nchi ina utaratibu wake wa kupata viongozi wake. Kila nchi kwa mujibu wa katiba yake. Na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iko wazi, kwa sababu katiba inasema watu wote wanataka kugombea uongozi, iwe wa urais, wa ubunge, wa diwani, wa uwakilishi, lazima wawe wanachama wa vyama vya siasa. Hiyo ndio katiba yetu inavyosema. Sasa ndani ya kila chama kuna utaratibu wake na wa kumpata mgombea ndani ya chama. Kila chama kina utaratibu wake. Sasa Rais Samia kama mgombea amepitia utaratibu wa kichama tuliojiwekea. Na hii swala la kwamba kusema kwamba huyu kipindi chake hiki ilibidi achukue fomu na nini, unajua utaratibu tulioweka ni hivi, ni kwamba kiongozi aliyekuwepo madarakani, na hii ni kanuni, kanuni ya chama, aliyekuwepo madarakani ikiwa amefanya vizuri, wananchi nini, wanachama wake wanamtaka aendelee tena, basi tumeweka utaratibu ya kutokupingwa. Huyu amefanya vizuri, kiongozi wetu, tumependa utekelezaji wake wa majukumu yake. Unafahamu? Na kama alivyosema Rais Samia amefanya mambo mengi. Sasa leo tuweze kumshindanisha na watu wengine kwa lengo gani? Kwa sababu gani? Tunaye candidate amefanya vizuri, na hivyo ndivyo ilivyofanyika, kwamba wamekaa pale wamesema, well, huyu candidate wetu amefanya vizuri, kwa hivyo tumpe muda mwingine, kipindi kingine cha miaka 5. Sasa kuna tatizo gani? Na uamuzi huo umefanywa na mkutano mkuu kwa mujibu wa katiba ya chama. Mkutano mkuu ndio wenye mamlaka ya
Aidha amesema utaratibu wa rais kupitishwa bila kupingwa ndani ya CCM sio jambo jipya kwa mujibu wa kumbukumbu za historia ndani ya Chama cha Mapinduzi tangu kuzaliwa Zanzibar mwaka 1977.
huko nyuma. Hivyo mara ya pili hakujitokeza watu wa kumpinga walipokuwa wanagombania kipindi cha pili. Mkapa hivyo hivyo, Mzee Ali Hassan Mwinyi hivyo hivyo, si unaelewa? Sasa kwa nini iwe tatizo kwa Rais Samia? Sasa naona hapo kuna watu wana ajenda zao ambazo, well, kila mmoja ana ajenda yake, na kama mwana CCM kweli kweli atasema hivyo, nitakuwa na mashaka hata na ule wanachama wake na CCM, kama kweli huyu ni mwanachama wetu au amepandikizwa tu hapo kutuletea vurugu hapo.
Hata hivyo, amewataka Watanzania kuwa makini na watu wanaotoa kauli za uchochezi na chuki wakati huu wa uchaguzi kwa malengo ya kuvuruga amani na umoja wa kitaifa.
Nafikiri tuwe very careful Haya mambo yanafanyika hasa sasa hivi wakati wa uchaguzi. Ni siasa tu hapo. It's very unfortunate kwamba watu wanafika kutoa shutuma za aina hiyo za mauaji ya rais wa nchi na kwa misingi ya kisiasa tu. It's very unfortunate. It's very unfortunate. Tumefika huko. Inasikitisha sana. Wakati ni uongo tu mtupu, hauna nani, hauna ithibati yoyote, ni uongo tu. Kwa sababu za kisiasa, kwa sababu ya kutarnish image ya Rais Samia na serikali yake na chama. Basi it's very unfortunate kwamba tumefika huko. Sasa hapa kweli serikali na viongozi na vyombo vya dola vifanye wajibu wake, kwa sababu kauli kama hizi ndio hizo zinaweza kusababisha uvunjifu wa amani katika nchi.
Amesema kimsingi aliyekuwa balozi wa Cuba Polepole anapaswa kuchunguzwa na kuchukuliwa hatua za kinidhamu kwa kitendo cha kuwatia aibu mabalozi wote Tanzania.
Kwa kufanya hivyo, kwa sababu kama alivyosema Balozi Karume, ametuaibisha sisi wengine tuliokuwa katika nafasi zile katika ulimwengu wa kidiplomasia. Ametutia dosari kubwa, unafahamu, kuona kwamba leo tuna mabalozi wa kaliba yake, ambapo si kweli, kwa sababu tuna mabalozi wazuri sana, watu wazuri sana waliopoteza muda wao mwingi katika diplomasia, wameachieve mambo mengi. Kwa hivyo nafikiri pale kama wanavyosema Waswahili, amechemsha.
Kumekuwepo na mjadala mkubwa kwa baadhi ya wanadiplomasia, wanasiasa na wanaharakati wakitaka Polepole achukuliwe hatua ikiwemo kufukuzwa wanachama CCM kutokana na kuvunja miiko na maadili ya uongozi.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.